Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nitaenda kusoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Tunaona Biblia inaeleza kwa habari ya hofu kama utumwa, na ndio maana akasema hivi, hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanyika wana, ambayo kwa hiyo twamwita Aba, ama twaita Aba, yaani Baba. Lakini tunaona hapa kwa Ibrania Biblia imeeleza zaidi kwa habari ya roho ya hofu kama utumwa. Na ndio maana nasema ya kwamba kati ya kazi kubwa Yesu amekuja kuzifanya ni kuharibu ile nguvu ya mauti ambayo Ibilisi yuko nayo, alikuwa akiitumia katika kuwaletea watu hofu. Na ndio maana akasema hivi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote, awaache huru wale ambao maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Ninajua nataka Mungu aseme na wewe leo, kwa sababu na wakati huu ni wakati ulioamriwa, kwamba kuna hali ya hofu ya mauti ambayo huwa inakuja na kumvamia mtu, halafu inamfanya anakuwa mtumwa, anakuwa anaogopa, anaona kama anakufa, anaona kama hana muda mwingi wa kuishi, anaona kama vile kuna uharibifu unakuja, anaona kama kuna mauti zinakuja ndani yake. Lakini hizo kitu zote zinazotokea ni mpango wa adui, ni mpango wa adui, na ni moja ya roho za mateso ambazo mtu anajikuta yuko kwenye utumwa tu, anatumikishwa katika hofu kubwa, akidhani ya kwamba anakufa. Muda mwingine hata mtu anashindwa kufanya mambo ya maendeleo, anaona kabisa kwamba mbona mimi ni wakufa. Mtu mwingine anaweza akawa ana hofu, akisikia mtu anaumwa, yani ana hofu, anaona kama yeye ndo anakufa. Yote hiyo unaweza ukaona ni hali ya kawaida, lakini leo nataka nikuambie, Biblia inatambulisha hiyo hali kwamba ni hali ya uharibifu na sio hali ya kawaida, na hautakiwi kukaa kimya. Ibilisi huwa anatumia njia hiyo kumtesa mtu na kumfanya awe mtumwa. Unajikuta unaogopa, unatetemeka, unaona kabisa yani mimi sipo salama. Ile tu kwamba hauoni upo salama tayari ni utumwa, ni kifungo katika ulimwengu wa roho. Kwa nataka twende mbele za Bwana tukaombe katika kipindi hiki kizuri sana ambacho mafuta yameachiliwa kwa wakati ulioamriwa kwa mtu ambaye anapitia hali ya hofu ya mauti. Anapitia hali ya hofu ya mauti. Kuna hali fulani hivi ya kuwa na hofu isiyo ya kawaida. Unajikuta unaona kabisa huoni mbele. Yaani unaona mtu akitaja kwamba labda kuna miaka mingine mingapi mbele, unaona kabisa mbona hiyo miaka mimi sitakuwepo. Lakini unaweza ukaona kabisa ya kwamba hiyo kauli ya kusema mimi sitakuwepo sio kwamba imetoka kwa Bwana. Mungu anatoa uhakika wa kuikamilisha miaka yako. Anatoa hakika ya uzima wako na afya yako. Anatoa hakika ya kwamba hutakufa bali utaishi uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Anatoa hakika ya kwamba yeye ataenda kutimiliza siku zako, na nakuhakikishia mkono wa Bwana na uaminifu wa Bwana utakupeleka leo uondoke kwenye hofu, kwa sababu Mungu anaenda kukamilisha miaka yako. Anaenda kukupa uzee mtimilifu uliojaa heri, uliojaa afya. Anaenda kukufanya uwaone watoto watoto wako kwa afya njema, ukasherehekee harusi zao, ukasherehekee furaha ya watoto wako kuzaa na watoto watoto wako kuzaa, ukasherehekee amani ambayo Mungu ataiachilia kwa watoto wako, Ukasherehekee matunda ya sadaka zako mbalimbali ambazo umekuwa ukitoa kama maagano kwa ajili ya watoto wako na uzao wako. Ukasherehekee ile hali ya uwepo wa Mungu ndani ya maisha yako. Nataka nikuambie katika kipindi hiki na wakati huu ulioamriwa, nitaenda kuomba kwa dakika chache, lakini kuna kitu kilichokuvaa kama vazi kukupa hofu, kitakuvuka kama vazi. Utaona neema isiyo ya kawaida, kwa sababu utavuliwa vazi la hofu, utavalishwa vazi la ushindi, kwa sababu Mungu anaenda kukupa neema, Mungu anaenda kukupa ushindi. Katikati ya hiyo hofu unaenda kupokea neema mpya. Na naongea na yule mtu ambaye amechoka hofu, amekuwa ni mtu wa hofu kweli kweli, haoni mbele kama kuna maisha. Nataka nikuhakikishia kwamba maisha yapo, utaishi na hiyo hofu inaondoka, na unaenda kuwekwa huru, tena huru kweli kweli, na utashangaa huo uhuru ambao unaenda kutokea. Utamshangaa sana Mungu vile anaenda kuachilia huo uhuru ndani yako kwenye ibada hii ya wakati ulioamriwa. Ibada hii ni ya kwako wewe mtu ambaye unapitia hofu sana, ambayo imekuwa ni utumwa uliopitiliza. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako nikiomba rehema na neema yako, e Mungu wangu, kwa ajili ya wakati ulioamriwa, ambapo namponya mtu mmoja ambaye yupo katika migandamizo ya hofu. Unamponya mtu mmoja ambaye yuko katika hali ya kuogopa. Unamponya mtu mmoja ambaye anatembea katika hali ya utumwa. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninaenda kinyume na roho za mateso, ninaenda kinyume na roho za hofu za mauti, naenda kinyume na giza lote katika ulimwengu wa roho linaloleta picha mbaya, linaloleta mitazamo mibaya, linaloleta namna mbaya ya maisha kwa mtoto wako anayenisikia wakati huu. Ninatamka kufunguliwa kwako katika vifungo vya hofu. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho, utoke katika vyumba vya mateso, utoke katika ulimwengu wa roho kwenye vyumba vya mateso ya hofu, utoke katika mitazamo mibaya, mateso ya hofu, katika jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwako wakati huu ulioamriwa, yale mafuta yaliyoachiliwa kwa ajili yako, mafuta ya kukufungua na kukuweka huru mbali ya hofu, yakamiminike kwako kwa jina la Yesu. Na utumwa huo wa hofu hautatembea kwenye uzao wako, utumwa wa hofu hautatembea kwa watoto wako, utumwa wa hofu hautatembea tena na kurudi tena kwako kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naenda kinyume na nguvu za giza, naenda kinyume na malango ya kuzimu, naenda kinyume na utumwa wao wote wa hofu unaokuja mbele yako katika jina la Yesu. Ninatangaza kufunguliwa kwako usiku wa leo, ninatangaza kufunguliwa kwako wakati huu ulioamriwa. Pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa maana mtoto wako anayenisikia, mbingu zinamhudumia na we Roho Bwana unamhudumia, akavuliwe vazi la hofu lililomshikilia, magonjwa akatoweke ndani yake, hofu iliyoshikilia kutokana na sababu zao zote, hizo sababu zikaondoke na mtoto wako awe na amani. Ninaitangaza amani kwenye maisha yako, ninaitangaza furaha kwenye maisha yako, ninakutoa kwenye roho chafu za migandamizo zinazoleta mateso hata kukupa hofu, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema hii ya ajabu sana uliyoachilia kwa wakati ulioamriwa, kwa maana we Mungu, yupo mtu ambaye unamhudumia wakati ukumponya na kumganga moyo wake asimame upya. Tanua mawazo ya mtoto wako aliyofichwa kwa kuogopa mauti. Tanua hali ya kujiamini iliyoondolewa kwa kuogopa mauti, katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa ajili ya ukombozi unaoachilia ndani ya mtoto wako huyu kwa wakati ulioamriwa. Ninaomba neema yako izidi na kumweka huru kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninamtangazia shetani kushindwa katika jina la Yesu kwenye maisha haya. Ninamtangazia shetani kukaa mbali kwenye maisha haya, hata leta tena hiyo hofu ya mauti katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, nalibariki na kulinua jina lako. Sifa na heshima vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea neema, Pokea ushindi na uwe ushindi wa kwako na uwe huru, tena huru kweli kweli, katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushuhudie ni nini kimetokea. Kuna hali imeingia ndani ya maisha yako na kuondoa hofu kabisa. Nataka mtu mmoja ashuhudie vile ambavyo Bwana amemponya na hofu ya mauti, na uko salama leo, na utatanguliza shukrani zako kwa Bwana, kwa maana wewe uliyekuwa una hofu na sasa wewe ni mzima kabisa, na ushuhuda unaenda kudhihirika. Mungu wangu akubariki sana. Utashika sadaka yako njema sana, sadaka ya ukombozi kinyume na roho za hofu za mauti. Hiyo sadaka itaenda kupiga kelele. Hiyo sadaka itaenda kutetea uzima na afya kwako na kwa watoto wako na uzao wako. Hakutatokea mauti malangoni kwako katika jina la Yesu. Basi utaishika sadaka yako nzuri, utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.